Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mferejini huko Manzese jijini Dar es Salaam, Bwana Hamisi Hassan ameeleza namna wananchi wake wanavyoathirika kutokana na kukosekana kwa mfumo mzuri wa maji taka. Akiongea na Kurasa hii leo, mjumbe huyo amedai kuwepo kwa hoteli ambazo mifumo yake ya maji taka haipo rasmi na hivyo kuelekeza maji hayo kwenye mifereji ya kupitisha maji ya mvua.
Hali ya mfumo maji taka kwa mitaa yetu hususan ni kata nzima ya Manzese, kwa kweli serikali imesahau kuweka mfumo wa maji taka kupelekea changamoto mbalimbali. Ukizungumzia hasa kwenye hawa wawekezaji wakubwa wenye mahoteli makubwa, mfano kama hoteli zote zilizokuwepo kata hii ya Manzese, kunakuwa hakuna system mzuri ya umwagaji wa maji taka inayosababisha mpaka wanatiririsha kwenye mifereji na kuleta athari huko katika jamii iliyozunguka ama mitaa husika ya magorofa.
Katika hatua nyingine, mmoja wa wajumbe wa mtaa huo Bwana Rajabu Kondo amesema idadi kubwa ya wananchi wa mtaa huo hawajafikiwa na elimu sahihi juu ya kujikinga na ugonjwa wa korona, jambo linalosababisha kila mtu kuchukua tahadhari kwa jinsi anavyofahamu yeye.
Kwa nikiongelea swala la mtaani kwetu, elimu ndio imekuwa changamoto kubwa sana. Watu wengi hawajui jinsi ya kujikinga, hawajapata elimu ya kutosha. Kwa hiyo kupitia wananchi wetu wamekuwa na tatizo la kutokupata elimu, ndio maana hawaelewi jinsi ya kujikinga na swala la korona.